Nina maswali mawili ambayo yananisumbua. Swali la kwanza ni nina shida moja ambayo inanisumbua, inanikwaza na inanitesa sana kwenye moyo wangu. Nitangia nipo mdogo, nikilala nikiota kitu, kukikucha asubuhi kile kitu kinatokea vile vile, kiasi kwamba ilifika mahali baba yangu ameshafariki miaka 11 iliyopita, aliniambia ukiota ndoto zako usiseme, kwa sababu watu wengine hawezi kukufikiria vizuri. Sasa niko kwenye familia yangu, yale mambo bado yanaendelea mpaka leo hii. Kwa mfano, nimeota labda fulani amefariki, kukikucha asubuhi simu inapigwa, yule mtu amekufa. Sasa hicho kitu kinanitesa, yani kinanitesa, kinaniumiza. Juzi juzi hapa babangu mdogo alifariki, tukaenda tukamzika Tanga. Kipindi anaumwa alikuja dada yake ambaye ni mapacha kuja kumsalimia kakake mgonjwa. Yule baba amefariki, tumefanya prosesi, tumemsafirisha, tumeenda Korogwe Tanga. Wakati tunaaga kukanyesha mvua kubwa sana, lakini kule mila za kule Wasambaa wanasema kutokea mvua kwenye shule kama ni sherehe, ni msiba, ni kwamba hiyo ni kitu ni cha amani. Basi tuko makaburini pale, lile sanduku wakati wanaliingiza likagoma kuingia. Sanduku lile ni kubwa sana, shimo alilochimba ni dogo, ikabidi watoe weke pembeni, wakachimba tena, wakawa wanalisawazisha ili lile sanduku liingie. Basi wakati tuko wako wanaume kwenye process ile ya kuchimba pale, nikaletewa shangazi yule ambaye alikuja kumsalimia kaka yake. Wakati tunasafiri alipata mafua makali, tukasema tumuache na binti yake, sisi tuende tusisafiri naye, watu wanakuwa wanaogopa corona. Nikaletewa naye amefanyaje? Amefariki. Tunamaliza tu pale kuweka maua, simu inapigwa, yule shangazi amefanyaje? Amefariki. Yaani kile kitu kiliniuma kiasi kwamba ilikuwa ni tarehe 30, nikabidi nirudi. Lakini nilivyosingizia pale nikasema mimi ngojeni niende nikaandae nini? Nikamwandae shangazi, kule hamna watu. Nilipofika nyumbani ndio mkesha wa mwaka mpya. Nikampigia yule dada pale, Miriam ana dada yake, nikampigia simu nikamuuliza, tunamuita Shamila, sijui sasa hivi ameokoka anaitwa nani. Nikamwambia, Shamila, unaenda kukesha wapi? Kufungua mwaka wapi? Akaniambia asante Yesu. Nikamwambia kwa nini umesema hivi wakati mimi nimekuuliza tu swali? Akaniambia ngoja tukupitie nyumbani. Basi nikamwita huyu kijana wangu, huyu mtoto wangu wa kwanza wa pili, nikamwambia jiandaeni tunaenda kwenye mkesha, kwa sababu tumezoea kufungua mkesha kanisani. Basi tumejiandaa, Shamila akaja na Bolti, tukaenda Kibaha. Ndio kwa mara ya kwanza. Wakati tunaenda Kibaha, mimi huwa nafuatilia sana, nikajua tunaenda kwa nani? Kwa sababu mimi nina tabia sipendi, yani nikisikia makanisa ya kinabii naona ni vitu vile vya miujiza miujiza. Basi tumeenda pale, cha kushangaza, nimefika pale nilipata amani ambayo sijawahi kuiona. Na ndio mara ya kwanza, simjui Sanga, sijawahi kusikia, na ni mfuatiliaji sana mahubiri kwenye YouTube, lakini sijawahi kumuona huyu baba. Basi nimeendelea na maisha. Sasa nilivyorudi nikamwambia Shamila, mimi nimepata sehemu sahihi ya kuabudu, kwa sababu kila siku nilikuwa namuomba Mungu anisaidie nipate sehemu sahihi ya kuabudu, kwa sababu naendaga kwenye makanisa na yani akianza kuhubiri tu nakosa amani naye, narudi nyumbani mpaka anasema hivi, mimi nitakaa nyumbani mpaka lini? Watoto nitawapoteza, hawajui mama yuko kwenye imani gani. Basi imeenda hivyo. Sasa swali la kwanza ni kumuona mtu amekufa, na kweli asubuhi naambiwa amepata ajali hivyo, asubuhi kweli amepata ajali. Sasa baada ya kuamua kusimama nikamwambia Mungu, hapa sasa nimefika sehemu salama. Nimekaa, mtoto wangu yuko chuo Kam College, ni anasomea udaktari. Sasa uchumi ukaanza kuyumba, wateja nikapoteza. Ndani ya ile wiki mbili mambo yanavurugika, ukiongea na huyu vitu vinaenda ndivyo sivyo. Sasa kuna ada imebaki ya huyu kama milioni 1.5. Nikaenda chuoni pale nikapeleka 500,000. Mkuu wa shule akaniambia, wewe utaweza kusomesha mtoto daktari kweli wewe dada?
Nikasema kwa nimeanza baby class mtoto wangu international school nishindwe na vitu vidogo kama hivi. Akanambia haiwezekani, chukua mwanao rudi naye nyumbani. Ha! Narudi namwambia, sasa nina mdogo wangu wa mwisho nakaa naye, akanambia dada, kuwa makini na imani ulioingia hiyo. Nikamwambia mimi nasema hapa ndo sehemu sahihi. Sasa imefika huyu naye anatakiwa aanze standard 1. Ada ni 2,200,000. Natakiwa nianze na 750,000. Jamani, sina hata 100, milango yote imefungwa, wateja wote siwaoni. Sasa nafanya nini? Mdogo wangu ananiambia dada, imani ulioingia itakupoteza. Namwambia Moses, hebu niache. Wewe unaye unafanyaje unanichanganya? Namwambia mimi sitoacha. Nikampigia sasa Jumapili ile iliyopita ukatupa ile mnaita brochure. Maana mimi ni mgeni sijui process za hapo. Nikampigia Shamila, nikamwambia Shamila kuna 1 2 3 inaendelea, ni nini shida? Shamila akanambia yani hapo ndo umemfungulia shetani afanye kazi, simama. Namwambia sasa nasimamaje? Kwa sababu mimi huyu Mungu wa Sanga ndo nimepata amani naye. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, na Mungu ndo baba yangu, ndo kila kitu, atanifelishaje sasa? Ndo namwambia. Anaambia hiyo lala napo kitandani. Sijui nikamwambia sasa hata kwa mimi niabudu tena masanamu. Hiki kitabu kwani ni rizi? Akanambia wewe kuwa tu na imani. Nikamwambia hapana. Sasa wakati naongea vile tumelala usiku nikaumwa na tumbo. Kwenye maisha yangu sijai kuumwa na tumbo la namna hiyo. Yaani mpaka naingia chooni natapika. Ni kitu gani? Aka katoto kakaamka kanambia mama, chukua yale maji ya nabii tuliopewa kunywa utapona. Nikamwambia leo usiletee habari zako za kwa nabii. Basi akanipa kwa nguvu, mama kunywa. Nikachukua yale maji nikanywa. Jamani, panado mwanafunzi lilikopotea. Tumbo lilikopotea. Sasa kingine kinachonishangaza, unakuta mpaka Jumamosi huna, mimi nakaa Kiluvya. Jumamosi hata nauli huna. Sasa unashangaa nina 10,000, watoto wanataka kula, nauli mpaka inifikishe kule inakuwaje? Cha kushangaza leo nimepata muujiza wa ajabu. Kumekucha asubuhi nikaambia watoto hamna kwenda kanisani, sina hela. Na huyu kupanda madaladala hataki, kashazoea magari. Tuchukue Bolt tuje. Jamani, 50,000 ilikotokea. 50,000 ta. Naangalia message 50,000 naye katuma. Ni mtu mdeni wa siku nyingi akanambia Lili, ninaomba chukue 50,000 mwezi ujao nitakumalizia 150,000. Nikamwambia nangu vaeni haraka tuondoke. Tumepata sadaka na nini na nauli. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Yote najua nimesimama hapa yatapotea, yatapona, lakini nina amani. Mzungukaji mzuri sana kwenye makanisa, lakini nimefika hapa nimepata amani.
Question in the testimony. Prayer asema alipokunywa maji anasema kwamba Panado akasome.
Swali na ushuhuda.
Praise God, hallelujah. You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
The beauty of the word of God.
Uzuri wa neno la Mungu.
Sijawahi kuannounce kitu chochote anointing. Is it right? Nimewahi. The Spirit of God is moving.
Roho wa Mungu anatembea.
It's just moving.
Anatembea.
I cannot help him to do his work.
Siwezi kumsaidia yeye kuifanya kazi yake.
I cannot help him.
Siwezi kumsaidia.
I cannot. He can do whatever he just do.
Anaweza kufanya chochote anachotaka kukifanya.
He can use anything to heal someone.
Anaweza kuchukua chochote, anaweza kutumia chochote.
He can do anything.
Anaweza kufanya chochote.
Praise God, hallelujah. Some of you, you know, mlikuwa mmeenda Kibaha. Kwani kuna anointing ardhi? Watu walikuwa wanalima pale, wanatapika. Do you remember? Kibaha mtu analima, anafungua nini? Mapepo. Mimi nilikuwa niko pale kwenye kulima. Nilikuwepo? Sikuwepo. Ehe.
Kibaha.
Ehe.
Saa 11 ile tunaalikwa kula chakula. Nikamwambia dada, saa 11 ni nini? Akanambia ni pilau na nyama. Nikamwambia Yesu, mimi nitaweza. Na wakati nilipoenda nina vidonda tumbo hapo ndo limewamba, alafu naambiwa eti kuna kwenda kula pilau pale na nyama si una ubwabwa. Nikasema Yesu wangu ni kitu gani hiki? Basi yule dada akanambia amna, amka nenda. Nenda, hiki chakula ni nani? Kanambia ni nabii ameshakiombea. Kwa hiyo hiyo hali unaojisikia utafanyaje? Utajisikia amani. Yaani nimeenda tu nifanye nini? Basi amefika pale kwenye chakula naambia kidogo kidogo. Kuna mama akanambia hapana, chukua kingi. Naambia inatosha. Yaani jamani, Sijui nisemeje. Nimerudi pale nimekula, yani kwanza nilikuwa nakula nitamani sijui nikiweke hapo chini ya kiti, nikawa nakula hivyo hivyo, dada anambia hamna kula. Natoa ushuhuda, japokuwa sio kipindi cha ushuhuda. Mpaka leo vidonda vya tumbo sijui vimeenda wapi.
Glory to mighty God.
Utukufu kwa Mungu mkuu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to Jehovah Wade.
Utukufu kwa Mungu neno.
The God whom we save, move, live, and have our own being. He is a greater God.
Mungu ambaye ndani yake tunaishi, tunaendelea.
He's a mighty God. He is powerful in his word.
Ni Mungu mkuu.
He is operating in his word. Whatever word is saying, coming to pass.
Anafanya kazi kwenye neno lake. Neno lolote analosema linakuja kutimia.
When he said, let there be light, the light coming to pass.
Anaposema iwe nuru, anasema ni nuru inatoka.
He did not create the word out of his word. He said, let there be light, something happened.
Hakuumba dunia nje ya neno lako. Alisema iwe nuru, jambo likatokea.
He said, let me be something happen. He said, let there be moon, something happened.
Alisema iwe na kuwa na mwezi, mwezi ukatokea.
He said, let there be sky, something happened.
Akasema iwe anga, jambo likatokea.
He said, let there be tree, let there be fish.
Akasema kuwe na miti, kuwe na nchi, kuwe na jua, kuwe na nyota.
He said, let there be suns. He said, let there be star. He said, let there be wind.
Akasema kuwe na uwingu, na kila kitu kutimia, kwa sababu anapozungumza anatembea nguvu ya neno lake kwenye kile anachokisema, anatembea hapo kama alivyosema wakati wote.
Everything come to pass. Because when he speaks, he's moving powerful in his word. In everything he's saying, he's walking there. As he said always, nobody can overcome his word.
Hakuna kulishinda neno lake.
And always is fulfilling what they are saying.
Wakati wote anatimiza alichokisema.
He is mighty in his word, available in his word, powerful in his word.
Ni mkuu kwenye neno lake, ni mwenye nguvu kwenye neno lake,
He has ability, and there is a miracle worker in his word.
na ni mtenda miujiza katika neno lake.
Miracle worker, moving there, living there, being available there.
Anatembea, anaishi
In what? In his word.
kwenye neno lake.
It's a spiritual case.
Ni swala la kiroho,
Yeah. It was a spirit using her.
ni roho ilikuwa inamtumia,
Yes. It was the spirit, evil spirit.
ilikuwa ni roho ovu,
He was just bringing the spirit of fear in her.
ilikuwa inamuingizia roho ya hofu.
That's why he was reviewing the death, the death, the death. When something bad happened, that's the spirit.
Ndio maana alikuwa anafunua vifo, vifo, vifo. Hiyo ni roho.
So now after meeting the right man of God, so now that spirit fell to take place in him.
Kwa hiyo sasa baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu sahihi, ile roho imeshindwa kuchukua nafasi ndani yake.
That's why there's a battle now is failing.
Amina.
Ndio maana anakabiliana na vita,
So he's just moving in the financial so that he can make her to give up. But the battle is handled.
lakini vita vimekabiliwa.
As long as you vomit, yes, you will wait me here.
Kwa kuwa umetapika, utanisubiri.
You see what's going to happen.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
Watch my hand. Watch my hand. Angalia mkono wangu. Oh. Go ahead. This spirit must leave you. Come on. Yes. Yes. And I'm talking to you. Yeah. This darkness is holding your financial breakthrough is leaving you right now.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.